Uzazi inayohitaji wazazi wa kiume na kike kusimamia gharama ya ulezi wa watoto kwa kiwango sawa.
Mswada huo unalenga kurekebisha kifungu cha 24 cha sheria za watoto za mwaka wa 2001 na kukiweka sawa na katiba mpya ili kupunguza mizozo ya uzazi na ulezi ambayo mara nyingi huishia kutatuliwa na mahakama bila mwongozo mwafaka wa kisheria. Kwa sasa, sheria za watoto humpa mzazi wa kike uhuru wa kulea mtoto iwapo wazazi hawapo katika ndoa, na mzazi wa kiume anakubaliwa tu kuwajibikia malezi ya mtoto kufuatia agizo la mahakama ama kupitia idhini ya mama mzazi. Kuhusiana na masuala ya ulezi, katiba mpya ya mwaka wa 2010 inasema kila mzazi ana haki ya kulea na kumchunga mtoto wake, pamoja na jukumu la baba na mama kutoa malezi bora kwa wanao bila kujali iwapo wameoana au kuolewa. Sheria hiyo mpya iliyowasilishwa bungeni na mbunge wa mji wa Homa Bay Peter Kaluma imependekeza majukumu na haki sawa za malezi kwa wazazi wote wawili, jambo ambalo linatarajiwa kupunguza kesi za mizozo ya ulezi mahakamani. Kesi za mizozo ya ulezi ya watoto zimekuwa zikiongezeka nchini kila uchao, huku idara ya mahakama ikisema zaidi ya kesi 1700 ziliripotiwa mwaka wa 2019, ongezeko la kutoka kesi 1500 mwaka wa 2018. Kaunti ya Nairobi pekee iliripoti zaidi ya kesi 1000 za ulezi katika muda wa miezi 8 tu. Wataalamu wa masuala ya za ulezi na uzazi zinafaa kuyapa maslahi ya watoto kipaumbele na kwamba mahakama zinahitaji mwongozo mwafaka katika maamuzi ya mizozo ya uzazi na ulezi. Kamati hiyo ya bunge inasubiria kuona iwapo litapitisha mswada wa sheria hiyo mpya, japokuwa inatarajiwa ripoti hiyo itapitishwa bila pingamizi kubwa kutoka kwa wabunge. Wanachama wa kamati hiyo walikagua mifano ya sheria za ulezi kutoka katika mataifa kama Afrika Kusini, Uingereza na Marekani ili kupata mwelekeo haswa kuhusiana na swala la ulezi kwa wazazi ambao hawapo ndani ya ndoa. Kwa mfano, huko Afrika Kusini, sheria inasema mama wa mtoto awe ameolewa au la, ana haki na wajibu kamili wa kumlea mtoto, huku baba akiwa haki ya ulezi kwa masharti kwamba awe anaishi na mama mzazi ama akubali kutambulishwa rasmi kama baba mzazi wa mtoto huyo. Kwa muda mrefu hapa nchini, wazazi wa kike wameonekana kupendelewa katika mizozo ya mahakamani ya ulezi wa watoto. Hata hivyo, kuna baadhi ya kesi ambapo wazazi wa kiume wamepata afueni mahakamani. Katika kesi moja miaka miwili iliyopita, jaji wa mahakama kuu Joel Ngugi aliamua kuwa wazazi wa kiume wanaweza kubaliwa kuwalea watoto wao bila uwepo wa mzazi chini ya sheria. Jaji Ngugi alisema wazazi wote wana haki sawa ya kuchangia kwa masuala muhimu yanayowaathiri watoto wao, ikiwemo elimu, dini na afya. Katika kesi tofauti ya mwezi Juni mwaka huu, Jaji Florence Muchemi aliamua kesi ambayo mwanamke mmoja alimshtaki baba ya mtoto wake kwa kukosa kulipa pesa ya ulezi iliyofikia shilingi 32,000 kila mwezi. Jaji Muchemi alitupilia mbali mashtaka ya mwanamke huyo akisema mama mzazi alikuwa na uwezo wa kulea mtoto huyo bila baba mtoto kutoa malipo hayo. Uamuzi huo ulionekana kufungua mlango kwa wanaume wengi ambao wanalia kuonewa na sheria kuhusiana na masuala ya ulezi. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.